Ibraah Mwana Has_Billion ni msanii ambaye ameleta huzuni kwa Harmonize, na Harmonize anathibitisha hilo ya kwamba Ibraah ni miongoni mwa vijana ambao wameumizwa na kile ambacho kimejitokeza kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo, lakini hata kabla ya usiku wa ugawaji wa tuzo, bali kwenye kipindi ambacho vipengele vya wasanii mbalimbali viliweza kujitokeza. Probably maybe inawezekana ile siku ya ugawaji wa vipengele mbalimbali kuweza kujitokeza na jina lake likawa limekosekana, maybe kungekuwa na uwezekano kukawa na tuzo fulani ambazo huenda angezipokea, lakini imekuwa ni tofauti, na Harmonize ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo Ibraah kukosekana kabisa kwenye hilo jambo kumeweza kuleta pia picha ambayo kwa upande wake imemuhudhunisha. Ukifuatilia wasanii mbalimbali ambao wamefanikiwa kuweza kushinda tuzo, kwa mfano Best Upcoming Artist kwa upande wa wanaume, Best Upcoming Artist kwa upande wa wanawake, lakini pia video bora, vikundi bora. Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambao wale ambao wameshinda wengi wao pia walikuwa ni baadhi ya wasanii ambao wamekuja nyuma yake, na wengi wao pia ni baadhi ya wasanii ambao wameingia kwenye game kipindi ambacho pia yeye alikuwa ameingia. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Harmonize, ameandika ujumbe maalum kwa ajili ya Ibraah kama sehemu mojawapo ya kumuomba asije akakata tamaa. Na alichokifanya kwa upande wa Harmonize, ameshusha nondo hii ambayo inabidi niisome kwa ajili yako uweze kutambua ni nini ambacho kwa upande wake yeye alikuwa amekimaanisha. Ameandika ujumbe Mwana Has_Billion ambao of course umegusa watu wengi sana. Najua kwa wale ambao wamefuatilia na wameweza kujionea kile ambacho kimejitokeza, basi mnaweza mkawa ni sehemu ya watu pia ambao mnaweza mkatambua kile ambacho alikuwa amekimaanisha. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: The King of New School, Ibraah, you are my winner. My brother Chinga, kutokuwepo jina lako jana kwenye Tanzania Music Awards isikutie unyonge wala moyo wa kufikiria kukata tamaa. Kufanya hivyo itanifanya nione hauna uhakika na ndoto kubwa ulizoziota, au hauna uhakika na ndoto kubwa na huenda unawaza tu ndani ya boksi. Uwepo wako kama msanii umefanya vizuri katika kipindi hiki na ndio jambo la msingi zaidi. Kikubwa tunajenga msingi wa faraja ya watu wengi mno, vizazi kwa vizazi, na hilo ndo jambo la kuzingatia zaidi. Nina hakika kaka yako jana huenda nilistahili tuzo nyingi zaidi kutokana na alichokifanya mwaka jana, lakini nina imani tuzo nilizokuwa nazo ni moja kati ya tuzo ambazo zinaenda kwa furaha kwa vijana wenzangu wa Kitanzania. Inatia moyo na kuongeza jitihada zaidi ambazo zinaweza kuonesha mataifa ya nje huu mziki wetu wa Tanzania unafanya vizuri. Akamwambia kwamba you are the very talented boy I ever seen, na ndiyo kwanza zimerudi. Nina imani 2022 tutaingia red carpet tukiwa tuko pamoja na vipengere kibao. Ujumbe mahususi wa Harmonize kwa Ibraah mara baada ya Ibraah kuweza kukosekana kabisa kwenye tuzo, na ameandika hivi mahususi kwa ajili yake. Endelea kusema Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako like this way.
Walitamani maskini ya Mungu leo kutimiza ndoto yao, lakini bahati haijaja kwao. So let's keep pushing and there's always next time. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali yangu kwa maandalizi mazuri. Umetuweka pamoja kama vijana. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba serikali yetu ya Tanzania as taasisi kwamba tuko very stronger, na sisi natulea kama ni vijana wake. Ukisusa tunakuita na tunakupa. So this is two for you, two for me, and Alikiba amechukua tano na wengine. So share to everybody who voted for us. And this is Tanzania. We are one. We're taking our music to the world. One love. This is Konde Boy. Thank you so much. Oh, I'm sorry. This is for the Queen as well.
Habari zenu. Nadhani wengi tunalingana, kwa hiyo haina haja ya kuendelea na salamu nyingine. Kwanza nimefurahi kwa kuitikia kwenu.
Pili niseme tu, nimesema leo niongee kwa sababu nimechoka na kweli nahitaji kuongea. Nataka kuongea vile vyote ambavyo vimekuwa mtu akisema nahitaji interview, nataka kujua kuhusu hiki, nataka kujua kuhusu hiki. Basi leo nitaviongea vyote hapa kwa sababu asilimia kubwa ya maongezi ambayo huwa tunahitaji wananchi au mashabiki zetu wajue ni kuhusu maisha yetu kiujumla. Kwanza kabisa, kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, alafu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.